Hayya 'alal falah.
Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2023, niko na vijana kutokea Tanzeel Foundation ambao wao wana jambo lao linalotarajiwa panapo majaliwa tutakuwa na jambo hilo ambalo leo hii tutalizungumzia kwa undani. Niko na afisa uhusiano kutokea Tanzeel, lakini pia niko na afisa habari kutokea Tanzeel, lakini yuko mkubwa wao kaimu mwenyekiti wa taasisi ya Tanzeel, ambao kiujumla tumekuja kuzungumzia jambo hilo ambalo wanalitarajia kulifanya ifikapo mapema mwaka 2024. Nitaanza kuzungumza na kaimu mwenyekiti wa taasisi ya Tanzeel, Bwana Najim Burhan, ambao kwanza tutahitaji kujua taasisi ya Tanzeel inajishughulisha na nini na ipo wapi kwa ujumla. Na hali yako bwana?
Salama, alhamdulillah.
Vipi Tanzeel, kuna habari gani huko?
Na Tanzeel kuna habari njema, njema kwa wanajamii, njema kwa wanaopenda maendeleo ya jamii.
Nilikuwa na hamu ya kujua taasisi ya Tanzeel inajishughulisha na nini na inapatikana wapi na ilianza mwaka gani labda,
Tanzeel Foundation ni taasisi changa ambayo inajihusisha kuihudumia jamii katika nyanja mbalimbali, lakini taasisi ya Tanzeel inawekeza katika lengo lake moja kubwa ambalo ni kuhakikisha jamii inapata huduma bora, hasa katika elimu, kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu bora na inayostahiki. Tanzeel imeanzishwa mnamo mwaka 2021 tarehe 1 mwezi wa kwanza, na taasisi hiyo makao yake ya kudumu au makao makuu ni Kiwalani Kigilagila.
na jumla ya programu ngapi ambazo mnazifanya taasisi ya Tanzeel mpaka hivi sasa?
Ndani ya mwaka Tanzeel Foundation inafanya program 6 ambazo kuna program ya Nisomeshe, program ya Ramadhan Package, program ya Iftar Charity Dinner, program ya Wavalishe, program ya Eid Gala na program ya mwisho ambayo huwa tunaifanya sisi kama wana Tanzeel tukijumuika kwa pamoja ni program ya Get Together kwa ajili ya kuelimishana, lakini pia sisi kama sisi kufahamishana juu ya majambo mbalimbali na kuburudika pia.
Nilikuwa natamani sana kujua kalenda ya kila program, takriban katika mwaka mzima huwa mnafanya hizi katika kipindi gani labda?
Naam. Program ya kwanza ambayo huwa tunaanza nayo katika kila mwaka ni program ya Nisomeshe, ambayo program hiyo huwa tunagawa vifaa vya shule kwa wanafunzi au mayatima ambao ni wahitaji, mayatima na wahitaji mbalimbali katika jamii, ambayo program hii kila Januari Allah anapojalia huwa tunaifanya. Lakini baada ya hapo program ambayo huwa inafuatia ni program ya Ramadhan Package, ambayo hii tunagawa vifurushi mbalimbali vya vyakula kwa ajili ya wahitaji kufuturia. Lakini baada ya hapo program inayofuata ni Iftar Charity Dinner, ambayo hii tunaifanya mara nyingi huwa ni katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani nazungumzia zile siku 15 za kwanza zikishakatika, basi siku ya 16 au 17 huwa tunafanya. Alafu baada ya hapo kuna program ya Wavalishe, lakini vile vile baada ya Wavalishe kuna Eid Gala ambayo huwa tunaifanya kila baada ya Eid. Lakini ya mwisho kabisa ni Get Together, ambayo hii mara nyingi inahusisha watu waliokuwepo ndani ya taasisi, na hii huwa inafanyika kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12.
Kwa hiyo mwaka huu itakuwepo pia.
Na inshallah mwaka huu itakuwepo na itakuwa ni ya tofauti kidogo.
Nije kwa upande wa afisa uhusiano Bwana Mahir Isa, kuhusiana na taasisi ya Tanzeel hasa kwa kitengo chako wewe. Mara nyingi afisa uhusiano ni mtu ambaye anashughulika sana katika kuhakikisha taasisi inapata washirika wengi, lakini pia inapata watu ambao watakuwepo katika hizi program. Labda wewe katika kitengo chako changamoto gani ambazo unaweza kukutana nazo, lakini kwa namna gani ambavyo mmeweza kufanikiwa?
Naam, nashukuru kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Mahir Isa, ni afisa mahusiano katika taasisi ya Tanzeel. Naam, katika kitengo changu nashukuru tumepata challenge ndogo ambazo kikawaida vijana tunapoanza zinatutokea kwa sababu ndio kwanza tunakuwa katika taasisi yetu, na Sio rahisi kila mtu kukujua na kukuamini. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inajitokea ni kwamba kufahamiana na kutoaminiana. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi, mnamo mwaka jana tangia tuanze usajili rasmi mpaka leo, kidogo mtu ukimfuata anakuwa anakuelewa na anakufahamu kile unachoongelea kwa sababu kipo katika usajili. Na changamoto nyingine inakuwa ni kwamba kumfuata mtu directly, kwa maana huna connection nzuri ambayo unapata. Kwa hiyo najaribu kufanya hii ili katika matangazo yetu na watu wetu wa karibu ambao tunawafuata wanatuconnect karibu na watu ambao wanatufahamu